Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin sayyidina nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa ndugu zangu, leo tena nitasema nanyi katika mada ya kuwakumbusha tufanye kazi. Ndugu zangu waumini, kufanya kazi ni jambo ambalo Uislamu umetutaka na Uislamu unachukia mtu kuwa mvivu. Tukimwangalia Bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndio kiigizo chema kwetu. Qur'an inasema laqad kana fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mna kiigizo chema. Yaani tukitaka kuiga sisi Waislamu waumini, basi wa kumuiga aliyekuwa mwema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Historia inatuonyesha wakati Bwana Mtume alikuwa mdogo, udogo wa kujitambua, hata miaka 10 aliyafika, alikuwa anachapa kazi. Kana sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi yar'a al-ghanama li ahli Makkah, alikuwa Bwana Mtume utotoni huko, katika utoto wake anapiga kazi ya kuchunga ghanama, mbuzi, li ahli Makkah, kwa watu wa Makkah. Biujratin, alikuwa anafanya haya kwa malipo, yaishu minha, ambayo anaendelea kuishi kupitia nguvu ya malipo hayo. Kwa hivyo hata utoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unatufunza kitu. Alipoanza tu kupata nguvu ya kujielewa, akaona afanye kazi, na hizi ni ishara za Allah kuashiria ummati huu kwamba ni umma usiotakiwa kubweteka, ufanye kazi ili uweze kutengeneza mazingira ya maisha yao ya dunia wakiwa na nguvu ya uchumi. Lakini mtume huyu walamma balagha tasia, muda alipofika miaka 9, 10 bado mwana umri katika umri wake, safara ila Shami maamihi Abi Talib bitijara, akasafiri kuelekea Shamu akiwa na ami yake Abi Talib. Walikwenda kufanyaje? Bitijara, msafiri na biashara. Tayari Bwana Mtume ashakuwa na nguvu ya kuelewa kuuza, kununua na miamala yote ambayo inahitajika. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mfanya biashara. Mfanya biashara wote mwigeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa anauza, alivyokuwa ananunua. Yasimuliwa huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake za kazi ya biashara alipata safari, akaenda akanunua, akauza wale wanyama waliokwenda nao, na bosi wake alikuwa ni Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kisha akanunua wanyama wengine akauza vile vile. Baada ya hapo akarudi akarudisha kile alichouza mara ya kwanza na faida yake, na kile alichouza mara ya pili na faida yake akarudisha kwa bosi. Leo unaweza kukuta mtu amekaa dukani anauza, mfano anauza simenti, simenti imeisha, akalijua kuna kununua jumla wapi, akaagiza, akiagiza anaunganisha na chuma zake. Uislamu haujatufunza hivyo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda kuwa mali kutoka kwa bosi, Msingi umetoka popote. Ulionunua hii ni mali ya kodi, mpelekee faida na mweleze nilinunua. Kama umepewa idhini hiyo, nilinunua, kwa hivyo faida yako ni hii. Lakini sio mtu anafanya mpango, anaagiza chake, anaagiza kwa ile ya moja hapo, anasema hivi ni zangu, bosi mwenyewe ajui. Tusifanye hivyo kwa sababu Uislamu unataka tufanye kazi na tukiwa waadilifu. Tunamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amechapa kazi. Mwaka wa 9 anakuwa ni mfanyabiashara wa kutoka mji kwenda mji mwingine. Waislamu wote, kila mmoja kwa elimu alionayo, kwa ujuzi alionao, afanye kazi. Usione udhalili, hata kama ni kazi za kilimo ambazo watu wananufaika sana, hata mitaani na nyumbani, katika viwanja vyetu unaweza ukatengeneza bustani, bustani hiyo ikakupa na pesa pia. Wewe mwenyewe unakula kama ni tembele, na hilo hilo unauza kwa ajili ya kupata mahitaji mengine. Waislamu kwa ujumla nawahimiza kufanya kazi. Tumemuona mtume wetu akitufunza tokea mdogo, anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi wa watu wa Maka. Wala afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi